Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hakika Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu kwetu kupita kawaida. Ametusaidia na anaendelea kutusaidia. Acha tukamwombe Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uweza, ninakushukuru na kutukuza sana. Maana unaweza na unatosha. Sante kwa ibada yetu ya usiku wa leo, sante kwa neno lako, sante kwa msimu wa pili na sante kwa unabii wa msimu wa pili. Tunakushukuru kwa neema yako juu yetu Bwana. Tunashukuru mkono wako ulio wenye nguvu sana juu yetu katika damu ya Yesu Kristo Mnazareti. Asante Baba yangu, asante Mungu wetu unayeweza, unatosha. Ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo naomba nakushukuru Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena na tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana. Tunamtukuza Mungu mno. Tunamhimidi Mungu sana kwa wema wake na fadhili zake. Tuko kwenye msimu wetu wa pili ambao tunajifunza neema ya Bwana ii juu yetu. Msimu wa pili unaosema neema ya Bwana ii juu yetu. Hakika Mungu ni mwema. Hakika Mungu ni mwaminifu. Hakika Mungu ni mweza sana. Ametusaidia na anaendelea kutusaidia. Anatupigania na anaendelea kutupigania. Tulianza mwezi tarehe 1 mwezi wa 7, una mwezi wetu, msimu wetu wa pili, tukisema na tukisimama na neno la unabii wa kwamba neema ya Bwana ii juu yetu. Na jana tukaangalia nini maana ya neema, na leo nataka nikakufunze tena aina za neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufunze aina ya neema. Ni tuliangalia pia jana kwenye ile prayer ya online prayer, live online prayer, nikasema lazima tukubali na lazima tukubali na lazima tukubali na lazima tuwe na hiyo spiriti na lazima tuwe na hiyo imani kwamba yeyote na chochote ambacho kimekuwa sababu au kikwazo cha kutuzuia Januari mpaka June, iwe ni mchawi, iwe ni mtesi, hakika hatutomwacha salama. Lazima kisasi cha Bwana tukitangaze kupitia neema ya Bwana juu ya maadui zetu. Tutaendelea kuangalia na nitakuwa na maombi ya vita ya kulani na kuharibu na kuua, iwe ni mchawi, iwe ni mama yako, ni nani wako, anayefanya utabike, anayefanya ufedheke, anayefanya upitie kwenye changamoto unayopitia. Mpendwa, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10 mpaka 12 itakuwa ni muda mwafaka wa wao kudondoka one by one. Kwa naomba ujipange na uwe makini, twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie sasa aina za neema. Unapoona vita na mashambulizi na milango inafunguka kwako, moja kwa moja ujue kwamba kuna kitu unakikosa. Kama mtoto akipata utapiamlo, tunasema diet imekataa kubalance, au diet mlo, au kuna vitu vinakosekana kwenye mlo. Sio kwamba anakosa chakula, anakipata chakula, lakini sio full diet, sio diet au mlo uliokamilika. Vivyo vivyo, kuna vitu adui anavipenyeza kwako kwa sababu kuna aina ya neema kwako ambao huijui au ambao unaikosa. Anasema kwamba neema ya Mungu iko imegawanyika gawanyika. Sasa tunapokosa neema moja, maanake tunampa adui nafasi moja ya kutushambulia. Tuangalie kitabu cha Mhubiri 10:8 kwanza. Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 8. Tanisamee sauti yangu iko chini kidogo. Iko chini kidogo kutokana na safari ya mlima. Mhubiri 10:8 anasema, iwapo chuma, Mhubiri 10:8, sorry. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuua. Yaani mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Nyoka hapo anawakilisha shetani. Kwa hiyo anaposema bomoaye boma, maana yake ni nafasi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shetani au adui huwa anatumia lango la upungufu ule tulionao au udhaifu ule tulionao. Tunapokuwa na hizi aina za neema zote kwenye maisha yetu, huwa zinatengeneza ukuta. Neema huwa inatengeneza ukuta. Kwa hiyo maana kama tunakosa neema, ukuta haupo. Lakini tunapokuwa na neema,